Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa majina naitwa Dula Tawakal. Leo ni Jumapili ya tarehe 16 ya mwezi huu wa 8 katika viwanja vya Lamada. Kama tulivyokwisha kuwaambia na matangazo kuweza kuwafikia, leo kutakuwa na dua kubwa na kongamano kubwa kutoka kwa binti mdogo mwenye kipaji ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala cha kuweza kuwaombea watu matatizo yao na kuweza kupata solution. Leo kuna wageni kutoka sehemu mbalimbali ndani ya jiji la Dar es Salaam na nje ya jiji la Dar es Salaam wameweza kufika hapa kwa haja zao mbalimbali na tofauti. Kuna mengi wanaweza wakawa na ya kutaka kushare pamoja na sisi. Basi ni kuombe unayenitazama sasa hivi, ndugu mtazamaji, usiondoke hapo, uwe na mimi mpaka tutapofika tamati. Kuna mengi ambayo umeandaliwa leo kwa ajili yako wewe yaweze kukufikia. Shima alaikum. Tuko na mmoja wa watu ambao wanafahamika vizuri katika tasnia ya kaswid ambaye ni Kamali, mpiga kinanda maarufu sana ambaye anafanya vizuri katika tasnia hii. Sijui ana mengi ya kutuzungumza na sisi. Halo Kamali. Salamu alaikum.
Wa salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Hali yako bwana?
Salama tu shehe.
Mambo mazuri.
Alhamdulillah, kama unavyoona wapo hapa.
Leo hapa naam, kwa mtu ambaye anatuangalia leo kwa mara ya kwanza anataka kufahamu leo kuna jambo gani? Hususan hapa tumeletwa kwa jambo gani?
Hapa tumeletwa na jambo kubwa la kongamano la dua.
Ndio.
Kama watu waliwahi kuona matangazo ama wamesikia maredioni kwamba kutakuwa na kongamano kubwa la dua la mtoto mdogo kabisa Sharifat Haytham binti Hamisi Mshauri, dua ya kuombea nchi na dua za kuombea watu wenye matatizo ya aina mbalimbali.
Naam. Tayeb. Ndio. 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 Ndio.
Mwenyezi Mungu awafanyie sahali na Mungu atupe amani katika nchi yetu.
Ndio.
Kwa hiyo hili unaloliona hapa mbele yako ndio jambo ambalo haswa ndio siku yake leo imetimia, na alhamdulillah tumehudhuria. Basi tunamwomba Mungu ajalie tuweze kulianza na tulimalize vizuri.
Mtu anayekufahamu wewe anakufahamu kama Dr. Kamali mpiga keyboard. Je, anapokuona leo katika hafla kama hii ama shughuli kama hii, kuna vitu gani ambavyo wewe umemwandalia awe yuko excited kuweza kufika hapa, ama kama kafika hapa ajisikie kabisa yuko katika kwamba Kamali ana kitu kaniandalia mimi ambaye nimeweza kufika hapa. Je, umemwandalia nini anayekutazama?
Yaani kwamba watu wasikariri, wasipende kwanza kukariri kwamba huyu ni kitu chake ni hiki tu.
Ndio.
Maisha yanabadilika na inatakiwa tubadilike.
Ndio. Ndio.
Jitambue, badilika, achana na mazoea.
Ndio.
Hiyo ni kauli ya Mheshimiwa Mufti. Maana yake anakuambia jitambue, badilika, achana na mazoea. Maana yake ujitambue kwamba wewe ni nane, lakini pia unatakiwa kwamba usijiweke section moja. Unatakiwa uwe section tofauti tofauti. Japokuwa hapa section yangu ipo ya kaswida, wasanii wa kaswida atakuwepo kwa ajili ya kuzirefresh akili za watu, watu wasikae wakasikiliza tu mawaidha tu mwanzo mwisho.
Ndio. Ndio.
Watakuwa wakae wapate kurefresh akili zao kwa kaswida nzuri zenye kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo hapa mimi nipo kwa nafasi mbili. Nafasi ya kwanza ni mtendaji katika nini kituo chake Sharifa.
Ndio.
Ni mtendaji mkubwa na ndio maana unaona mpaka dakika hii nipo vululu vululu.
Ndio.
Sijajiandaa na sipo sawa kwa sababu ya nini? Bado kuna mazingira tunaweka sawa. Lakini pamoja na kuwa ni mtendaji katika kituo chake Sharifa cha dua, lakini la pili ni kwamba ni katika sekta yangu ile ile ya kaswida kwa ajili ya kuwapigia wana kaswida kaswida zao ili watu waweze kuburudika live, sio kwa playback.
Tayeb, tayeb, tayeb.
Playback inaweza CD kanasa ukashangaa msanii anazugazuga tu ajui aende wapi, lakini ukimpigia live inakuwa ni rahisi kumsaidia. Hata akitaka kurudia mara tatu mara nne jambo lake anaimba kwa ufasaha zaidi.
Dr. Kamal, mimi niseme shukrani sana.
Naam. Inshallah, inshallah.
Ndugu mtazamaji, kama unavyoona nyuma yangu hali ndivyo ilivyo, na kabla sija kuingiza ndani, waliopo nyuma yangu hapa ni maukhti ambao ni walezi wa kituo cha Sharifat Haytham.
Naam.
Ningependa kuzungumza nao mawili matatu kuweza kufahamu ni vitu gani wao pia wameandaa ama wako hapa kwa lengo gani.
Matatu unaongea.
Jamani, salamu alaikum.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Hali yako huko?
Salama, tunamshukuru Allah.
Naam, ningependa kwanza ujitambulishe kwa majina na pia utuambie wewe umetokea wapi ama umekuja hapa kwa hususan kwa shughuli gani? Kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi kwa mara ya kwanza angependa kufahamu wewe uko hapa kwa lengo lipi? Shughuli yako kubwa wewe ambayo imekuweka hapa ni shughuli ipi?
Mimi naitwa Saida Isaka kutoka Chanika.
Ndio.
Shughuli yangu iliyonileta hapa, mimi ni mwanakamati, upande wa pili mimi mwanadua.
Ndio. Ndio.
Nimekuja hapa kwa kusimamia, niko hapa nje nasimamia kwa kupokea wageni, kukagua tiketi zinavyokwenda.
Ndio. Tayeb.
Ehe, yani tunaangalia jinsi section mtu kulingana na alivyotoa tiketi yake, kumkaribisha, kumweka katika nafasi yake.
Kwa mtu ambaye hamjui Sharifat Haytham binti Mshauri, je, unamzungumziaje? Yaani ule mukadima wake kwa mtu ambaye sasa hivi anaangalia hamjui mtoto huyu anataka kumfahamu. Je, wewe unamjuaje? Unaweza kumfahamisha vipi mtu huyu?
Kweli huyu mtoto mimi namfahamu na namfahamu ana makarama makubwa sana. Kikubwa zaidi ni kumuomba kwa Mwenyezi, kumwombea Mwenyezi Mungu amwepushe na hasadi. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amkuze, ampe kipaji kiendelee na azidi kutusaidia. Kwa kweli anasaidia watu wengi sana, pamoja na sisi wenyewe pale. Sisi ni wanadua, tunahudhuria pale kituoni, mambo makubwa sana ambayo tunayaona anayeyafanya. Kwa hiyo tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu aweze kumdumisha katika kipaji chake hicho hicho, asiweze kubadilika, na inshallah tuombee hata sisi tuweze kufanikiwa malengo yetu inshallah.
Inshallah. Mimi niseme shukran sana. Haya, ndugu mpenzi mtazamaji, bado tupo katika viwanja vya Lamada Hotel na hawa waliopo nyuma yangu, pembeni yangu, kulia kwangu ni wafanyakazi ama walezi wa kituo cha Sharifat Haytham ambacho kinashughulika na masuala mazima kabisa ya dua pamoja na visomo mbalimbali. Leo ni kila ninapotazama katika upande wangu watu wamejipanga vizuri na kila mtu ninayemwangalia katika uso wake yuko na tabasamu kubwa sana. Basi nikuombe uwe pamoja na mimi mpaka pale tutapoweza kufikia tamati, na hivi sasa ndio tunaingia ndani. Huko ndani ndio kuna kila kitu, yani shughuli yenyewe iko huko ndani. Kwa hiyo hivi sasa tunavyoelekea ndani tunaenda kwenye jambo lenyewe. Ni kwamba.